Naam, ayuha alikhwa, jumla ya hizi hadithi nne ambazo tumezisoma zinatujulisha na kutupelekea kufahamu masaili ambayo ni makusudio ya Imam Nawawi ya kuweka hadithi hizi, na masaili yenyewe katika daira ya khairi ambazo muwafiqa li shar'i, khairi ambazo zinaafikiana na sheria, sio khairi ambayo kharij an hudud shar'i au khairi ambayo la yatawafaq ma'a qawaidi ash-shar'i. Hili ni somo la kwanza, kwamba tuhimizane katika adalala ala alkhair. Tunahimizwa, unaposikia khairi pahali, si lazima wewe uende ukaifanye ile khairi ikiwa huwezi. Pana mchango pahali wa madrasa, wa masjid, bait min buyutillah, pana mchango pahali wa wakfu ya khairi, pana mambo ya khairi kama haya ambayo yanahitajia ndani yake ata, yanahitajia ndani yake badhl almal. Wa ant lasta min ahli al-yasar, wewe si mtu ambaye Allah aliyekuneemesha. Sasa usiseme mimi sina kisha imalizike hapo hapo. La, ibhath an dhawi al-yasar, tafuta wale wenye uwezo, waambie jamani pana khairi pale. Sasa akaenda yule mwenye uwezo, wewe si ndio uliomjulisha na ile khairi, akaenda akamwaga pale laki zake kadhaa, katoa milioni pale. Sasa wewe ndio uliompeleka kwenye ile khairi, basi ile milioni aliyoitoa na wewe pia una mithlu ajri fa'il, ile thawabu atakayolipwa yule bwana na wewe umelipwa vile vile, maana wewe ndio uliomjulisha. Ndio kutokamana na hadithi hizi wanazuoni wakatoa kaida ya kifiqhi inayosema as-sababu lahu hukmu al-mubashir, as-sabab lahu hukmu man al-mubashir, mwenye kusababisha jambo anachukua hukumu ya mwenye kulifanya. Wewe ndio umejulisha yule akaenda fulani akaenda kalifanya ile khairi, wewe ukuifanya, umejulisha, wewe ndio sababu. Naam. Kwa hivyo yule aliyefanya, wewe na yeye hukumu yenu ni moja katika khairi na katika shari. Shari umejulisha fulani, nenda pale, angalia pale kuna jambo fulani unaweza kulifa la makosa, wal iyadhu billah, kumjulisha mtu kuhusu wizi, kuhusu hila fulani, kuhusu ujanja fulani, enda kafanye, kuhusu jambo fulani ovu, enda kalifanye. Anta sabab. Kwa hivyo wewe hukumu yako na yule mubashir anayelifanya lile jambo, hukmukuma wahid, mweno moja, hukumu moja katika wizr, katika ithm, madhambi, hukumu moja katika ukuba, hukumu moja fi al-uquba, kadhalika fi al-khair. Somo la pili ambalo linatokamana kadhalika na hadithi hizi zote kwa jumla ni bayan fadlu ad-dalalati ala al-khair wa thawabu, kubainisha fadla na thawabu ya kujulishana watu, kujulishana katika khairi.